I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay, 'cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with.
Hello guys, welcome back again to LifePeak Trend. It's another week na tumekuwa na wiki ingine refu sana.
Mhm.
So manze, leo naona kuna baridi kiasi.
Eh, but kuna watu huku nje hawaisikii, hawafeel hii baridi.
Sasa mtu kama mimi bana, saa hii naumia sana.
Okay, endea koti, tafuta koti, socks, hoods, tafuta zote.
Yeah, najua shida ni moja, saa hii bei ya kununua koti iko juu.
Mm. Ah,
Alafu mfuko pia nao nikaa haiambatani na wauzaji.
eh, nasikia hii baridi nitaka tu kachai na mtu wa kuendea mandazi.
Exactly. Maybe kwenye huko unaweza tuambia ya kukoaje, unaweza comment hapo chini hapo kwa mtu labda watuambie.
Kwa aje? Uko na mtu?
Anyway, I'm your host Rogers Onyando with my co-host,
Na Mfadhila Nyonje.
na leo tumekuandalia mengi. So leo swali ya leo ni mbona watu wengi siku hizi, like mostly men, hawapendangi kwenda kanisa.
Mhm.
So kuna nini, kunaendelea na nini bana?
Okay, wengine wanasema yes, siendi kanisa but I still have God, I love God. So sijui wewe
So labda wewe tuambie mbona huendangi kanisa and mbona boyfriend wako haendangi kanisa, ha?
kanisa. Mostly men kanisa.
So hii inatuleta kwa trend yetu ya kwanza. So from Muhoozi
From uh-huh, uh-huh.
Museveni son from Uganda, alikuwa ameweka tweet fulani akisema, "That's why I intentionally avoid church services. There are too many beautiful women in
Ladies.
church."
Okay, so my okay. Do you think ladies wanafanya watu wasiende kanisa?
Unajua mtu kama mimi ukiniuliza I can agree.
By the way, uki notice pale ladies kwanga warembo ni wa praise and worship kanisani.
Unajua. Unajua sasa msee mwenye anakuanga na afya ingine kali ni huyo msee wa keyboard, eh? Huyo msee wa piano. Huyo ndo msee unaweza ulizia siri. Siri ni gani huko mbele, eh? Atakwambia huyo jamaa ako na experience as compared na hao wenye wanakaanga tu hapo.
Okay.
Eh,
Alafu nilikutana na post ingine msee anasema eti kuna mademu wengine unaweza kutana nao kanisa useme huyu hafai kuwa kanisa, nafaa kuwa wa club juu venye ameiva.
Imagine bana.
Eh. Okay.
Oh, mazee, so unaona aje? Mbona boy wako haendangi kanisa ama where you are the main reason why boy wako haendangi kanisa.
Mm-hmm. Mamorio wako anaogopa kukucheat.
Yeah, na tukitoka hapo anze kuna kitu ingine pia imekuwa ikitrend.
Mhm.
Anze siku hizi sasa hii ndo nimekuja kurealize shortcuts za kupata pesa ni
I think Kenya is a rehab, sijui niite rehabilitation au sijui niite nini.
vigumu.
Kenya iko funny like kila mtu Kenya ni comedian, kila mtu.
Yeah. Imagine the whole of you unatafuta shortcut ingine ya ku-earn.
Mm.
Na imagine huyu jamani kaa na earn fiti, maybe pia mi inabidi nipeleke hii nini huko Kisii.
So tunaongelelea huyu jamaa ameset a police station, a private police station in Cheras Center in Kesses sub-county, that's Eldoret au Uasin Gishu.
Oh, yeah. Na ukiangalia huyo msee ni kaa anaishi life fiti.
Yeah.
Nilisikia like I spend almost 100 and something in one night.
Okay, question yangu ni venye alipatikana, mbona hakufungwa kwa police station yake?
Ah, so unajua hii ni kitu sa ni kama sa tuseme mtu akuje kukupigia kwako.
Mm.
Itakuwa fair mtu akuja kupigia kwako ili mtu akupigie nje.
Mhm, but that's the creativity we need.
Yeah.
Hiyo ndo vitu watu wanafaa wafanye huku nje. Mi naona it's the right thing.
Aliona kuna private schools, kuna private hospitals, kuna private nini, akaamua private police station.
Yeah. Mbona tusikuwe na private police station, eh? Pia mi nafungua yangu soon.
Okay, na tukiwa tu hapo pia jana nimekutana na news.
Yeah.
Kuna msee from Kakamega pia ako na private cell.
But watu wa Kakamega tumewazoea tu.
Ameunda seli yake. Kama we akikushika kama we ni mlevi unalipa 300 bob. Unaingia cell.
But hiyo I think ni business ingine kali, but juu at least anapunguza watu kunyongwa. At least ana care about safety ya walevi.
Okay, na tukiendelea
Tuko na kitu ingine. Last week tulikuwa na International Women's Day.
Women's Day.
Yeah, watu wengi wali celebrate their baby mamas, tunaweza sema, alafu kuna wenye wali celebrate girlfriends, their mothers.
Their girlfriends, their mothers.
But saa kuna mwenye aliamua kukaa unique.
Yeah, creativity.
Aliamua kukaa unique kiasi. So alikuwa amepost mamake. Na huyo mamake alikuwa anachuna ile majani, I think ilikuwa mboga nini.
Anachuna ile majani.
Na I think mamake pia ni mboga tu.
Ah, wacha. Like mamake ako sawa, ako young.
Yeah. So na kitu ilinishtua ni moja. Yeye yenye alikuwa amesema, alikuwa ameweka post, huyo jamaa anajiita Felix Hook. Alikuwa amesema "Happy Women's Day, mom." Hiyo nyashi nayo. Alafu kuna jamaa alicomment huku chini, sijui niache kusoma hiyo. Niache kusoma hiyo.
Soma waambie tu venye iko.
Hey, huyu ni kama ana mamake.
Ana,
So sina roho ya.
But I think vijana we are going too far. Though it's a compliment, but pia it's not that good.
But according to me, I think like huyo ni kasi real mom.
Kuna by the way, kuna wasee huku nje wamezoeana na their parents, like wako close, wanaweza ongea anything. It's not like our like hawakai kama wale African moms wetu wale.
Yeah. So msee kama mi huwezi nipata niki mom ni msee napeanga ile respect.
Hey, kuna mom hadi sahii uko hapa in campus but ukirudi home bado tu uwe ni mtoto, ule uwe ni mtoto kabisa, ile respect. Kuna vitu huwezi ongea, kuna vitu huwezi fanya.
Yeah.
Yeah.
Alafu leo again pia ndo nimekuja kugundua biashara ya mitumba pia iko na pesa.
Kabisa. Hey, hiyo biashara ina pesa.
Hey. Hey, mzee, alafu kuna mama fulani tu anajiita Purity Mitumba Pearls.
Anajiita Purity Mitumba Bells, yeah.
Pia yeye nikaa alikuwa anatafuta jamaa. So akaka post, "It's very urgent. I'm looking for a husband.
A husband.
I gonna serve no trespass in Jesus' name.
Jesus name.
Amen." By the mimi nishasema amen.
Okay.
So again akasema alikuwa na qualifications za mtu alikuwa anataka. So
Alisema qualifications akuwe sura mbaya na like
there is no way,
juu the jamaa kwa sura mbaya obvious hata make her feel insecure. Si unajua ti mentality au sijui nitaje, eti when a guy is handsome unaogopa tu maybe anakucheat nini, so kuna insecurities.
yeah. Imagine, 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 imagine hiyo ni ukweli. Mtu kama mimi sasa hii watu wananipigania huku nje.
Ah.
Sasa inabidi girlfriend wangu hata sisemi ako na insecurity.
So ako na insecurities.
So kama anaenda sokoni ananiambia, "Eh, tuko tu na yeye anashikilia tu."
Okay. Shikilia hapa tuende. Ga?
Hata nikienda tu tuseme like nataka kukohoa tu hivi, ako insecure.
Nyi ni wasaliti, kumbe huku nje mko na watu.
Asi watu, unajua sometimes Mungu akifungua njia unakubali tu. So alafu alikuwa anasema, "I'm checking on the man wanting to marry me and make and I'm like, ndio mkirudiana na bibi yako inabaki kuwa shetani yeye."
Okay. So anatafuta a young man mwenye ako 25 years old, not yet married.
Yeah, si msee wa miaka 40.
So like anataka akuwe mamazi wa mtu. Yeah.
But I think pia hiyo ni idea ingine fiti. Wase huku nje kuna wale wase wanaonanga hii inakuanga ni opportunity kwao kushine. So nisingekuwa niko na mtu, ningeona hii opportunity ingekuwa yangu kushine.
Yes, sir. Okay, na tukitoka hapo tuelekee kwa Abel Mutua, mkurugenzi mwenyewe.
Yeah.
Mbona venye wife yake na mtoto wake like wanakaa twins kabisa, huwezi jua ati
Manze mtu kama mimi nashinda kutambua bibi yake ni nani bana.
kama umjui ni huyo hapo.
Ni nani bibi yake hapo? Juu wote ni kaa wako na same age.
I think huyu wa black ndo bibi yake.
Oi.
Yeah.
But saa mtoto ni mrembo kuliko
Si eti ni mrembo, like wako the same.
But unajua hapo ukiona tu like mtoto ni kama ni mkubwa kuliko mom.
Yaani unaweza dhani ni twins.
So according to me I thought like mtoto ndo bibi. But saa
Yeah. Ndo maana my advice, zaa ukiwa mdogo, zaa ukiwa 19 years, zaa ukiwa 20 years. Ndo hiyo time mtoto wako akigrow, unarudi tu kwa young, like yeah.
yeah, alafu kuna msee alicomment akisema and the daughter and mother twins.
By the way wanakaa twins kabisa.
But ina so like nikaa genes mingi mwenye alidonate genes mingi ni mom. Yeah. So tukitoka hapo tunaelekea kwa our richest gospel singer from Kisii.
Okay. From Kisii County.
No, from Nyamira.
Our Nyamira? Ni Nyamira?
Actually, yeah, from Nyamira, yeah.
Okay, anaitwa Ringtone Apoko.
Ringtone Apoko. Pia yeye aliamua tu kushine. So sijui kisungu ndo kidogo shida ama
I think Ringtone, nimekwambia kila mtu Kenya ni comedian, and I think pia ni comedian in the gospel music industry.
yeah. So alikuwa ameweka post, I think hii ni alikuwa ameweka X ama
Hii ni Instagram.
yeah,
Ameandika hapo you must, must ya MAST, no, no ya NO, ya kukata, you are, akaandika hapo what, akaandika WHATH, what.
kukataa.
Yani the guy ako funny.
Ayo, but posti zake kawaida zinakuanga tu hivyo.
Inakuanga hivyo ya
Maybe to consult mwalimu wake wa primary school alafu na hapo high school.
wa primary.
Then kuna msee alicomment and all dreams are dreams are valid.
Salvali. So dreams yake akaandika DRIM.
D R yeah.
Okay, tukitoka kwa Ringtone tuelekee kwa Karen Nyamu.
Tunaelekea kwa Karen Nyamu, yeah. Huyu naye aliamua tu, but yeah, I think ni advice ingine fiti. Msee kama mi nilijaribu.
Niliwaambia
I think nilisaidika tu.
by the way, Karen Nyamu amekuwa customer wetu tangu tuanze hii show. Kila time anakwanga kwa hii show. So I think niliwaambia Karen is not a
Yeah. She is a nominated senator.
but hiyo seneta yake sijui kama ina work. I think she's a socialite and also a comedian and yeah.
Yeah. So alikuwa amesema ukiwa broke, sometimes text your ex umwambie niko na nudes zako unilipe ama ni post.
Kama ni post, nitawafunza hadi lini kusurvive?
Si, but but kuna watu bado mpaka saa hii wana record unless maybe ni ujamaa
Wako nini? Pono.
wa City ama Ivory Coast ilikuwa wapi? Huyu jamaa Equatorial Guinea iko unless ni Igonga, eh?
Oh, nani huyu Egonga?
Juu siamini kama kuna msee anafanya hizi vitu saa hii.
Okay. Wase, okay. Kuna wale wako immature, we call it immature, like wata record maybe.
Yeah.
Okay, sijui kwa nini wao wana record. Wengine ni job, it's their job, so
Yeah. Wakomboka.
So amewaadvise sometimes, shtua huyo mtu wako, huyo ex wako, mwambie niko na nudes zako nilipe au nianike.
Yeah.
Alafu tukitoka huko tunaelekea to our only prophet
Kwa in Kenya, man of God.
in Kenya. Yeah, huyo ni kama maombi yake imejibiwa by the hadi huko unaona kunanyesha.
Yeah. Kunanyesha by the way.
Tulikuwa tumesumbuka vumbi, but since yake hiyo post na sasa hii naona nika tuna enjoy tu na mvua.
Na mvua saini sukuma imerudi 5 bob.
Sasa hii hakuna kavumbi. Yeah.
Yeah.
Hadi sukuma ilikuwa imefika 40 bana. Hiyo sukuma ya 10 40.
Imagine ya 10 40.
Imagine 40 peke yake wewe mwenyewe huwezi shiba.
Ewe, ni juzi juzi nimebuy sukuma ya 20, ya 40 hiyo yenye unasema.
Sana ukikuja na wageni itabidi umetumia almost.
Imagine hata hainitoshi. But who is God?
So unajua shida ilikuwa like saa umepika tu mlima wako tu hapo.
Man of God here. Tunaita ka fruit.
Then yeah, alafu na kasukuma kako ka 40. Imagine mboga inaisha inaacha ugali. Do you think it's fair? Hata wako fair, hata wako fair. Hata kama kulikuwa na kiangazi,
Okay, so ulikuwa unafikiria but niende sukuma ya 40 au niende nibuy mayai mbili?
iliendea mayai, at least mayai inaweza compete poa na hiyo mlima yako.
Nako kaugali kako, yeah. Okay, so the man of God aliandika post. Alikuwa amesema eti kutakuwa na heavy rains anytime from now.
Yeah.
Yeah.
Alafu pia kulikuwa na mixed reactions, wase wakisema he had that from the meteorological department juzi.
Department.
Alafu kuna mwingine akasema aongee na yeye amuulize.
Aongee na yeye, muulize nanyesha lini.
Azee, watu huku nje wakipata tu ka opportunity tu hivi wanataka kushine.
Kenyans are never serious. But unaonaje? Hebu tukue tu serious kidogo.
Yeah.
Unaonaje? Mimi before hii mvua ianze kunyesha nilianza kuona tu dalili ile unajiambia hii inaanza kunyesha hii anytime soon. So the man of God kumbe yeye naye alikuwa ameona, alikuwa ashaongea na Mungu ameona.
Yeah, alikuwa ameona. Yeah. So ni kama before atuambie, ni kama alikuwa ashaongea na Mungu kitambo.
Yeah.
Then akaamua saa after Mungu amemjibu, akaamua arudi saa atuambie.
At once. But yeah.
Alionyesha maono. Yeah. So tukitoka hapo tunaelekea kuna one of the Kenyan musicians.
Just
So nikawa watu wanamfananisha na
Femi One. Huyu anajiita Femi Gitu.
yeah, Fena, yeah,
Is it Femi Gitu? Fena Gitu, but ule mwingine ni Femi One.
Femi One, yeah.
So watu wanawafananisha sana.
So pia alikuwa ameweka tweet akisema niliingia club jana. DJ akasema amefurahi kuniona. Went ahead to play three Femi One tracks.
Okay. Pia mimi at first nilikuwa siwajui, like nilikuwa nashindwa kudifferentiate yupi ndo Femi One, yupi ndo Fena Gitu. So yeah, I think wao wanakaa okay, difference inatokeanga hapo kwa huyu mwingine anataka kukaa tomboy, huyu Fena.
But kuna difference ukiangalia.
Then Femi One ule ako Femi, is it Femi?
Alafu huyu mwingine,
Yeah.
yeah. So tukitoka hapo pia tuko kwa Dr. O.
Ofweneke.
Yeah. Pia yeye ame spark very sana sema ni
Debate pale kwa mtandao
yeah. So akasema exes should have an expiry date.
have an expiry date. Yeah.
Do you think that your ex should have an expiry date?
Okay, kwanza alimaanisha nini ndo nione?
So unajua sana nasema nini? According to me, venye na understand. Unaona ukiwa na ex, like kuna ile time anasikukumbuka tu, maybe usha move on, so atarudi akisikia like usha move on, atarudi akitaka like kucatch your attention, unaona? Like anataka uachane na hiyo relationship uko nayo, urudi kwake, unaona? So yeye alikuwa anamaanisha like ka usha move on, move on, yeah, usirudi tena kwa ex wako.
Usha move on, yeah. Nyuma.
But I think temptation ni temptation tu.
Okay, I think ako right kabisa. Kuna unaweza mpea like one year. Okay, sijui wewe unaweza mpea for how long.
Unajua, do you
Then umwambie maybe useme asiporudi in this one year, expiry imefika, move on.
But kumove on. Like kama ulikuwa unapenda msee, at least ndio unaweza take time kumove on. But like kaa ilikuwa ni ile kitu haikuwa serious, I think you should move fast.
Okay, ni juzi tu one of my friends alikuwa sijui ni call him my friend au nini, like aliniambia eti yeye anachukuanga like one week ame move on.
One week.
One week.
Kwani hizo one week ni kama huyo ni kama ameweka backup ama nini?
Anakwanga na backup, yani anakwanga ready na someone in mind.
Yeah.
Eti huyu tu akiniacha ni huyu.
Alafu kuna dem fulani pia aliniambianga kuna mtu unawekanga pending. Unaweka pending huyo msee. So in case mambo ikiharibika tu huku, una huyo mwenye alikuwa option 2 unamweka option 1.
Hey, eti deputy prince, sijui deputy boy.
Yeah, deputy boyfriend.
Okay, tukitoka hapo kwa Fena and Dr. Ofweneke twende kwa Vera Sidika.
Yeah.
Kuna huyu mwanaume amesema akiwin 1 million jackpot, he will spend it at a fancy 5-star hotel with Vera Sidika.
Yeah.
Men, nini mbaya na wanaume?
1 M only. Ah, na but najua
Na imagine hata hiyo 1M haimtoshi, haitoshi Vera.
ka nataka kujua anaweza ulizia Brown Mauzo. Atamwambia, atampea advice.
Imagine Brown Mauzo ako na mamilioni ngapi na bado aliachwa.
Yeah. But
Na we umewin tu hiyo 1 million yako, badala ufikirie kitu ingine unafikiria
instead angesema aenda anunue shamba huko Kakamega huko, ama akuje hizi side za Rongo anunue shamba huko, ama aende huko Kisii anunue hata mandizi auze huko.
aanze au aende Kisii aanze huko
Anafikiria kuspoil Vera Sidika.
anafikiria Vera. Hey man.
But unajua, do you know that Vera Sidika shopping yake mostly anaifanyanga from Dubai na hapo ni pagu.
Anaendanga majuu tu, like yeye anakuanga tu majuu.
So imagine kufanya shopping ya kutoka Dubai. So huyu jamaa akichukuliwa tu shopping moja tu hivi,
Aitishwe tu pesa ya shopping peke yake, hiyo 1 million imeisha.
si ameacha tu.
So
So na juu na time nataka tumalizie na vitu kama mbili tatu hivi. So at least acha tuingie international kidogo. Kuna huyu jamaa anajiita Kanye West. Alikuwa amesema he loves Drake and wants to speak at his
Drake and wants to speak at his funeral. Yeah.
funeral. I saw a video of Drake walking through his house and showing he had a library of rhyme books.
Oh.
Man, I wish I could have seen and remembered this when my jealousy overtook me.
This when my jealousy overtook me. Yeah.
I love Drake. I am going to say this when I die. I need you to speak at my funeral.
At my funeral.
So alikuwa anamaanisha nini by the
Okay, I think maybe at first alikuwanga anamwonea wivu. Si unajua tu hao maceleb na wivu na nini. Okay, maybe alikuwa anamwonea wivu, but amekuja kurealize like anampenda tu sahii.
yeah.
So anaonelea ai, but hii post ina nini mambo mengi. Eti I don't understand it.
So tuingie Tanzania kidogo. Kuna huyu jamaa anajiita je,
Alikiba au
no, kuna boys alieka anajiita Baba Levo. Alikuwa ameweka posti pia akisema wanamuziki wa Tanzania waliotazama zaidi YouTube February 2025. Alikuwa ametoa hiyo list. Wa kwanza alikuwa ni Diamond Platnumz na 58.8 million. Tukakuja kwa Zuchu mwenye alikuwa na 24.6 million.
24.
Tukakuja kwa Harmonize, then tukakuja kwa Mbosso 15, Marioo 13, Rayvanny ilikuwa 12, Jux 11, Darassa 8, Jay Melody 8.
Harmonize 24. Mbosso 15, Marioo 13, 12, 11, Darassa ni 8, 8 and Alikiba 7.
Then Alikiba akamaliza na top 10. So akasema it's only in Tanzania ndio nchi pekee mfalme anashika mkia.
Nani?
Yaani alisema Tanzania ndio nchi pekee mfalme anashika mkia.
Oh, okay. Oh.
So Alikiba ni mfalme, anajiita hivyo, si ndio?
So yeah, King Kiba
So but kwa hiyo the top 10 yeye ndo wa mwisho.
alikuwa wa mwisho.
So yeah.
It's okay. Alafu tukimalizia, Watanzania pia nikawa kuna chuki na sisi.
Na sisi vibaya sana.
Yeah,
Tumeona is it last week au ni this last week?
ilikuwa last week. Yeah.
Last show tuliongelelea Phina and Willy Paul having a collabo na wakaipiga ikakuwa sawa.
I think ngoma imetoka, ngoma imetoka. So na hiyo ngoma venye ilitoka tu hivi, kuna mixed reaction between the Tanzanian na Kenya.
Na okay, at the same time Harmonize na huyo the new girlfriend anajiita Abigail walitoa song inajiita Me Too, Me Too. Na Phina walitoa song inaitwa Inabamba.
Yeah.
But kwa hizo songs
Kuna difference, eh?
kuna difference kubwa sana.
Between hizo views. So una realize that ngoma ya Harmonize imepick sana as compared to na yeah,
Okay, ilikuwa na 1.3 million views in 8 days, ikakuwa number 1 on trending. Then hii ya Harmonize ya Phina and Willy Paul ikakuwa na 146K views, ikakuwa number 8 on trending.
really, yeah.
So tujui nini ili happen views.
So but bado I think nilikuwa nimefeel it yesterday. Bado hii ngoma haijafika 200K
Ilifika ni 300, ijafika, ijafika 300K.
sai. Oh, so does it mean like Watanzania waliamua kutosupport ama pia Wakenya wameamua wasi ama ni ngoma haijahit?
So sijui ni wasiwatch au nini. So au maybe Watanzania walisema hatuwezi watch Willy Paul, Wakenya wakasema hatuwezi watch Phina King. Hatujui nini ili happen.
But Willy Paul aliapologize akasema it's not that niko na chuki na wasanii wenu. Eh. Mi kitu nachukia ni msanii wenu kuleta kiburi nyumbani. Eh. So hiyo ndo main issue. So but Watanzania wanataka apologize, then akiapologize tu hivi watamsupport.
Yeah, and also tukiwa tu hapo before tumalizie, kuna list imetoka ya nini, sijui uko nayo au unapata sijui kwa watu the most viewed top, unapata but Willy Paul na Bien wako among the top.
Yeah. I think
So yeah, that's nice.
yeah. But I think wasanii wetu wanajituma. So na singependa tumalizie hii show bila kukumbuka kuna one of the legendary reggae, yani yeah, artist Coco T mwenye alikufa at the age of 65.
Our legends, yeah.
So may your soul rest in peace, Coco T.
Rest in peace. Coco T, Reggae Man.
Yeah, so kitu ya mwisho tukimalizia show maybe.
Kitu ya mwisho nikimalizia, guys, mmewatch, mmesikia what's trending, and next time itakuwa fire, fire, fire. The more tuna grow, the more inaendelea kuwa fire. So first, to remind you, subscribe, comment, like and share.
Yeah.
Yeah.
So manze, mi nawatakia siku njema until tukutane wiki ijayo.
Yeah.
Same time, same place.
Same place, yeah. See you next time.
Bye.